Mambo vipi wadau wetu wa Alobo Vibes TV, tumaini langu ni kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa, unazidi kutufata moja kwa moja katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa tuko katika mji wa Uvira ambako kikao cha wazalendo wote ambao wanapatikana mashariki mwa Jamhuri wa Kidemokrasia ya Kongo kimeweza kufanyika hapo Uvira, na jemedari mkuu wa kundi la CNPSC la wazalendo aitwaye kwa jina la Jenerali Amuri William Yakutumba ameweza kusimama na kusema kuwa ya kwamba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuwasaidia kidogo ya chakula kuhusiana na kazi za operation zinazoendeshwa na wazalendo huko maeneo ya kufunga njia ili adui asipate kupenyeza kuingia na kuteka vijiji vingine na baadhi ya miji mingine ili asipate kupenya zaidi katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hicho ndicho General jemedari huyu amekwenda kukiongea na kusisitiza kwa ya kwamba serikali imeweza kuwasaidia kwa ngambo ya chakula. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, upate kujitazamia mwenyewe na uende kusikiliza kile ambacho jemedari huyu amekwenda kukiongea. Naamini ya kwamba utakuwa pamoja nasi kupitia kipindi kingine ambacho tutakachokuletea. Mpenzi mtazamaji, ni mtangazaji wako Jacob Daniel Pascal anayekutangazia ndani ya Alobo Vibes TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kuangalia video zetu, naomba ubonyeze alama ya subscribe, kisha utabonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi, na pia usikose kuacha comment na kulike na kushare upate kuwasambazia wengine wapate kujua kile ambacho kinachoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Naam, ni kuache umsikilize mwenyewe.
Kama gouverneur alifika na iko na neno, iko na message ambayo alituambia tunapaswa ambia wazalendo, na ndio hii message ambayo mimi nilienda kuambia kule. Na kwa ile message tunapenda kusema kwamba gouvernement vraiment inakubali kukamata en charge wazalendo. Peut-être kuko watu wengine wenye habiko informé, tunasema gouvernement inakubali kukamata en charge wazalendo kwa chakula kwanza. Na kama gouvernement déjà ilishakubali kukamata en charge na inaanza kuonyesha maacte moja, kameme tunapaswa kuféliciter gouvernement yetu kupitia chef de l'État son excellence Antoine Felix Tshisekedi kwa courage yenye konayo na amuru anaonyesha kwa wazalendo. Na pamoja na ile kitu ambayo tunaweza kusema kama tuko naingia mphase ya identification ya maéléments yetu groupe par groupe. Compte tenu na montant peut-être yenye tunaweza kuwa tuko tunaipewa haitasifie kwa kukulisha wazalendo kunouer les deux coups de mois, alors peut-être montant itakuwa kidogo, na ndio maana na sisi tulisema kama normalement tuingie identification ya maéléments mwa ile magroupe yote ya wazalendo yenye iko hapa. Donc sisi tunasema kwamba ni kitu ambayo watu wanapaswa kuikaa chini entre gouvernement central yenu yenye yetu tuseme pamoja na watu ya FEC. Nasikia hapa ba pétrolier bana accuser, banasema kwamba no, ile franga tuko tunapatia wazalendo, na sisi tunapenda kusema kwamba ile franga sisi hatuonake, mara mingi tunaonaka baisha kuuzia chakula, sijue kama haiko vile bazalendo weko hapa, hakuna mwenye ona likuta kumkono hivi. Sisi tunapenda kusema hivi, sisi wazalendo tutajiconsacrer kwanza na ile pesa ambayo l'État anatupatia. Tujicontenter kwanza na pesa ambayo l'État anatupatia. Kuko franga mingi ilipotea mwema siku ilipita. Kinshasa na délégation na kuya banasema mafranga mafranga, na ile mafranga utaangalia ni giza. Tuangalie mission ya franga inakuya ni kupunguza mafujo. Tunapenda kusema pia kwa wazalendo wenzetu, hata mabarrières tunapaswa kumaliza mabarrières. Tuko hapa kama tunapenda tuendelee na mabarrières na l'État akate ile franga alisema kama ataanza kutupatia mabarrières ikufe, parce que population ijikute iko en paix.
Tutracasser population, tunasema kama tuko na sécuriser population na mabiens yake, tusécuriser population, tusiseme neno na contraire yake à la fois. Donc kitu ya kwanza, zile barrières wazalendo wenzetu wako hapa, tunatoka hapa tunaenda ku réunion yetu, tuwaonyeshe franga l'État lituma, tupatie watu wote, kila mtu asiforme kikosi. Hakuna franga ya kupewa unaanza kukulia hapa muvile. Hapana, kama unapewa ile franga compte ile effectif muko nayo, utapewa ile franga, ile franga ikulishe watoto ku front, ikulishe watoto ku front. Hapana hapa. Ile ndio yenyewe tunakwenda kusema na watu tulifanya réunion sisi wazalendo, sababu kuko watu walituaccuser kusema tulifanya réunion. Hatukufanya réunion ya kuharibu nchi, tulifanya réunion compte tenu na sécurité ya ville. Fujo iko mingi, mon général, na hatutapenda hivi. Tulikuwa natunga rapport kwa tukupatie kwa ile réunion tuliifanya. Tulipenda kusema hivi, sisi tutaconstituer équipe ya sécurité ya ville ambayo itacollaborer na FARDC. Ile ndio sisi tulipanga. Donc liste ya ndani ile commandement yenye tutatia hapa juu ya kuangalia masasi partout kunalia, hatutapenda ile masasi kulialia un peu partout. Mvuti tulifanya ile réunion, situation hivi iko calme, na tunapenda hapa napo Uvira, donc tufanye vile vile, fujo ishe hapa. Tutakamata maéléments ku groupe zote, tunaconstituer kama ni peloton mbili, alors zitakuwa chargé sasa ile sasa inalia, tunafuatilia pale, alors tunafunga pale watu, tunapeleka ku bureau ile njo réunion tuliifanya hapa siku zilipita, rapport yake utaipata ya ile réunion. Alors tunasema kwamba vile vya kule kufeke, mambo ya fake vraiment ile tuache kwanza, tuache kwanza ile mambo ya fake, tuache kwanza, isitusalire. Donc développement aussi iko nécessaire, tuangalie namna batajenga zile barabara, isikuwe argument ya kusema kwamba no juu ya wazalendo ndio maana développement bakufanya Uvira. Kwa hiyo tuwaachie kwanza wafanye ile kazi. Je dis et je vous remercie.